Mahitaji yetu itakuwa ni hizi ni kunde za kupaazwa, nimeziloweka kwa 4 hours. Tutahitaji na dania ama giligilani na tangawizi na kitunguu maji nimekikatakata into cubes. Kwa hiyo tutatia hizi kunde zetu za kupaaza ambazo tumeziloweka, tutazitia kwenye chopa ama blender, tutatia na tangawizi na kitunguu maji pamoja na majani yetu ya giligilani, kisha tutasaga pamoja. Na kwa saizi sitotia chumvi kwa sababu hii resipi yangu ya leo nitaipika asubuhi, na ukitia chumvi itazidi kuzaa maji, na mimi sitaki bajia zangu ziwe maji maji. Tutazicheki sasa bajia zetu tayari, itakuwa zimesagika vizuri. Naona bajia zimesagika vizuri na pia ziko kavu na imesagika smooth vizuri. Mimi napenda zangu iwe smooth. Sasa hizi tutaziweka kwenye friji ama kwenye freezer mpaka kesho asubuhi. Mwenyewe itakuwa kila siku asubuhi ama time ninayotaka natoa tu kidogo kidogo nikichoma. So wakati nachoma nitatia chumvi na baking powder kisha nichanganye, alafu ndo nianze kuchoma. Na pia pale awali nimetia kitunguu saumu, lakini sikuonyesha, nilitia paste ya kitunguu saumu nikasagia na paste ya kitunguu saumu. Sasa wakati wangu wa kuchoma umefika. Nitatia baking powder nusu kijiko. Baking powder huwa inasaidia bajia zako kwa ndani ili ziwe soft. Kisha utatia na chumvi. Chumvi utatia kiasi chako vile unavyopenda, lakini isijae. Na bajia manake ina tabia ya kushika chumvi sana. Kwa hiyo utaitia tu kiasi. Kisha utachanganya vizuri, alafu upashe mafuta ya moto, kisha tuzichome. So mafuta yangu yashapata moto. Kwa kuzichoma unaweza kuzifanya mara mbili. Unaweza kuzichota na kijiko namna hii na ukazichoma. Yani hivi zitatokea shape ya kama konde vile. Ama unaweza kushika na mkono huku kwenye tips za mkono ukafanya fanya hivi ili zipate kuwa round. Kisha unazitia. Mafuta yameangukia hapo mpaka uwe makini. Unazifanya namna hiyo zinakuwa round. Kisha unazitia. Na wakati unazichoma usizifanye nyembamba sana, zifanye nene kwa sababu tumeweka baking powder. Baking powder kwa ndani itafanya iwe soft. Kisha utazigeuza. Ona zinafanya mapovu kwa sababu zililala na kwa kambo zimepikwa na mayai. Lakini huwa ni nzuri, ni tamu na taste yake haibadiliki. In fact taste inazidi kuwa nzuri ukizilaza. Maanake inakuwa ni kama umeiloweka ama umeimarinate na vile viungo. Zinakuwa zinafura. Hapa tayari zimeiva, zimeturn brown. Na mimi sipendi ziwe brown sana, Kwa sababu kila zinavyopoa huwa zinazidi kuwa brown. Lakini kama wewe unapenda ziwe brown zaidi ya hapa, basi utaziacha zichomeke zaidi. Lakini kwangu mimi hii kala iko sawa sawa. So tutaziipua, tuendelee kuchoma zingine zote. Bajia zetu tayari, tutaziplate. Bajia hizo unaweza kuzilia na kitu chochote, ukwaju, sosi, chatini, chochote kile unachokipenda. Haya, karibuni tena Munira Coastal Food, siku nyingine tupikeni vitamu tamu inshallah. Shukran.